Sura ya 10 mstari wa 9.
Pamoja na mtoto aliyeko tumboni. Pokea, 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 pokea.
Yesu anasema,
Neno la nabii ni sheria.
na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu
Neno la nabii ni sheria. Natamka maadui zako watakuwa na nguvu ya Mungu inayotenda kazi ikuatamie na kukufunika wakati wote.
umewakaribia. Waponyeni wagonjwa waliomo.
Yes, thank you Jesus. Nimeyaua kwenye madhabahu hii sasa kwa kukushika namna hii, nimewaua wote kwa idadi yako, na ya kwamba wewe ninakutamkia kuwa salama kuanzia dakika hii.
Hii ina maana ya kwamba ufalme wa Mungu haukamiliki endapo wagonjwa wataachwa kama walivyo.
Kila kitu chako sasa kinarejeshwa
Na ndiyo sababu imenipasa kuifanya kazi ya Mungu, kazi ya Baba yangu wa mbinguni,
kwa upako ule ule. Kumbuka roho ya Baba mheshimiwa anapoendelea iko ndani yetu sasa, na ndio maana ninatamka
kwa kuwa yeye pia yuko kazini hata sasa. Watu wenye mizigo, wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo yuwagusa hata sasa.
Natamka ulinzi, natamka ulinzi, ulinzi, ulinzi,
Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo uweza ulikuwa ukimtoka popote alipokuwa, una radiate kama nguvu ya umeme.
pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi.
Watu walikuwa wakimsonga, wakimfuata, wakimgusa. Vazi lake lilikuwa na test. Wherever he went, watu walimfuata kwa sababu waliona nguvu ndani yake. Thank you, Lord Jesus. Hata sasa Yesu anakuponya. Receive your healing right now in Jesus' name. Receive your healing. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji popote ulipo unaponisikiliza wakati huu.